Tumeyafanya, na nina imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambayo tumefanya sisi. Sisi tunakuwa, mimi nakuombea Mungu. Mungu akupatie hekima, akupe busara, akupe uwezo, akupe ujasiri, usimamie watu wa Mombasa kwa hali na mali. Mimi nina furaha sana kwa sababu unapeana ugavana huu kwa ndugu yangu na rafiki yangu. Watu wengi walikuwa wanamuita Karagosi, Kikaragosi, wanamuita project. Hata wengine wako hapa tu, baadaye walibadilika wakamjoin. I want to tell you, mimi nataka niwaambie nyinyi hapa, mimi nina imani kwa Abdulswamad. Na leo nasema hapa Mombasa mchana, sitoingilia serikali yake kwa njia yoyote. Nikiwa na shida kama raia wa Mombasa nitampigia. Mkutano wetu utakuwa ni wa kirafiki na kidugu tu. Serikali sasa ni yake, afanye kazi ya ugavana peke yake. Mimi nimekuwa kuanzia leo former governor of Mombasa, so muniacheni nipumzike. Si namna hiyo? Yale tumeyafanya, tumeyafanya. Masipitali tumejenga, mashule tumejenga, barabara tumejenga, na kazi mingi sana tumefanya hapa. Na nina imani kwamba Abdulswamad ataendeleza, sivyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mimi nimehudumu kama mjumbe wa Kisauni miaka 5, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikahudumu kama gavana miaka 10, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa niko katika mpango wa kujipanga siku za usoni. Tumeelewana? And therefore, ndugu yangu nakupa hongera sana. I was joking with you. Sahii mimi ndugu yangu, the only call you'll get from me, kama kuna taka barabarani nakupigia wewe Abdulswamad. Mimi simo tena. Musiniulize mambo ya takataka, musiniulize mambo ya mabomba ya maji, muulizeni Abdulswamad Sharif Nassir. Nataka kusema siasa imeenda vile imeenda, na nataka munisikie. Siasa imeenda vile. Juzi nilivyokuwa nyumbani kwangu, iko mjumbe mmoja ya UDA alinitumia mimi message, akanitumia mimi ka video cha campaign, yale alikuwa anasema katika campaign.